Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rrahimi rrahmani alladhi akramana bi shahr Ramadan wa anzala fihi alquran liyahtadiya bihi thaqalan alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan. والصلاة والسلام على المبعوث من سلالة من عدنان سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق إنس وجان وعلى آله وصحبه ذوي الحكم والعرفان ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Ninamuomba mwanzo kabisa kabla ya kuendelea ajalie Mwenyezi Mungu kuwa Ramadhani ya mwaka huu inatutosha sote kuwa ni sababu ya kuingia peponi bila hisabu. Ajalie Mwenyezi Mungu hii iwe ni Ramadhani tofauti na zilizopita, kwa sababu Ramadhani zilizopita zilitukuta na kwa kiasi kikubwa zikatuacha kama zilivyotukuta. Yaani Ramadhani zilikuja na zikaondoka, hatujabadilika kitu. Ilipoondoka Ramadhani, ilivyokukuta ikakuacha hivyo. Namuomba Allah Ramadhani ya mwaka huu iwe ni Ramadhani mahususi sana, ikiondoka isituache hivi tulivyo. Lakini namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, afdalu man sama wa aftar, ambaye ndiyo mwalimu aliyetufanya tukafunga, alotufanya tuko msikitini hivi sasa, aliyefanya mie nikawa hapa nazungumza mbele yenu, na aliyekufanyeni nyie mkaketi kunisikiliza. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu mabwana, natamani na nitaitekeleza tamaa yangu, atakallam ma'akum haula mas'alati almahabba. Nataka tuzungumze kidogo mapenzi. Watu wengi wakisikia kunataka kuzungumzwa mapenzi, fikra yao inakwenda kwenye maisha ya ndoa, yani kana kwamba tunataka tuzungumze alaka iliyopo kati ya mwanamume na mwanamke. Laisa dhalika ala ma ana fihi, sikusudii hivyo. Uridu an uhadithakum anil mahabba alwaqi'a bainakum wa baina Allahi rabbikum. Nataka kuongelea mapenzi yaliyopo kati yako wewe na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na Mungu mnatakiwa katikati yenu liwepo moja kati ya mambo mawili, na lazima lipo kati yako na Allah. Kuna moja kati ya mawili, ama kupendana au kuchukiana. Wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma mnakuwa mnapendana na au mtakuwa mnachukiana. Hiya almahabbatu allati aradtuha lakum alyawm. Leo nimependa kuongelea mapenzi hayo. Hakuna shaka yoyote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda sisi kabla ya kutuleta hapa. Ahabbana Allahu Subhanahu wa Ta'ala kabla ma aujadana fi hadha alwujud. Allah katupenda min qablu, alitupenda, ndio maana akashughulika na sisi. We hupo hujijui, Allah akashughulika na wewe kuanza kukutayarisha uwepo hapa. Hayo yalikuwa mapenzi makubwa. Hakuna mtu katikati yenu hapa na kila atakayenisikia Aliyetengeneza maombi siku moja ili Mungu amtengeneze awe hapa leo. Allah alikutengeneza upo hapa kwa mapenzi yake tu. Na kwa kweli hata asingekuleta hapa Allah ukawa hupo, usingeharibu chochote. Mie hapa mbele yenu ni dhaifu, ni kiumbe duni kabisa, mnyonge. Unadhani nisingeumbwa na kuzaliwa nikawa hapa leo, nini kingeharibika? Kwani kungeharibika kitu gani? Saa hizi mngekuwa hapa msikitini mnahutubiwa na mtu mwingine na Ijumaa inafanyika na hakuna tatizo. Sasa mie ni hivyo na wewe hali yako ni hiyo. Usingekuwepo hakuna shida. Lakini sasa kwa nini umekuwepo? Amekuleta hapa Allah kwa sababu zipi? Mapenzi. Amependa na we uwemo katika jumla ya waja wake wanaoishi hapa. Na tunasema amekupenda kwa sababu baada ya kukuumba ukazaliwa ukawa hapa, hadi hivi ninavyoongea we kuondoka hapa hutaki. Hutaki kabisa. Nikisema hutaki kuondoka tuelewaneni, na kusudia hutaki kufa. Kwa kuwa hutaki kufa, unaridhika kitendo alichofanya Mungu cha kukuweka hapa. Alikufanyia jambo la mapenzi kukuleta. Akitaka atakuondoa, lakini hilo wewe hulitaki kwa sababu umefurahishwa na mapenzi aliyokufanyia ya kubaki uendelee kuwepo hapa. Ikhwani, Allahu yuhibbukumu, Allahu yarhamukumu, Allahu yahmikumu, Allahu yu'tikumu, Allahu yuhibbukumu. Mwenyezi Mungu anawapenda na hajakatisha mapenzi mpaka leo. Sote hapa Mungu anatupenda sana. Mapenzi upande wa Mola wetu kuja kwetu hayana shaka, hayajabadilika. Ismahuli ya ikhwa, kila mwanadamu aliyopo Mwenyezi Mungu amemtayarishia mambo yake anayoyahitaji. Hunaka umuru na anta tahtajuha, unayo mambo tele unayahitaji. Hayo ni dharuriyatul haya, ni mambo ya msingi ya lazima kwenye maisha yako. Allah anavyokupenda yote kakupa, yote kakuachia, kakutengenezea ardhi unakanyaga, alijua unahitaji ardhi hii na ameifanya ardhi dhalula. Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula. Ma dhalul? Dhalulu la ghayata fi salaba wala luyuna bihaithu la yumkinu almashyu alaiha. Amekutengenezea ardhi ambayo ukikanyaga huumii, yani haina ugumu wa kukuumiza unapoikanyaga, wala si laini kwamba ukikanyaga utazama. Mapenzi tu, hataki upate tabu kwenye ardhi hii. Amekupenda. Alipokuleta hapa alijua utahitaji maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, utataka maji. Tawaffarat almiyahu min kulli makani, kila mahala maji yapo. Angekuacha bila maji tu, lakini anakupenda, maji yapo. Allah amekupenda, alijua wewe ili uishi unahitaji chakula, lazima ule, usipokula utakufa. Ameweka vyakula duniani hapa. Vyakula unavyokula hukutayarisha we. Usijidanganye na vipesa vako mfukoni ukajua vile vipesa ndo sababu ya chakula chako. Falyanzur linsanu ila taamihi anna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shakka faambatna fiha habba wa inaban wa kadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba. Ma hadha mataan lakum wa lian'amikum. Kakuandalia na chakula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyie wanamume wenzangu, ukiacha kina mama, nyie alivyokupendeni akakuumbieni na wake. Alikujua we ukija hapa unataka pia na mke. Mke hakuumbwa kwa ajili ya mwanamume, ila mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke kwa mapenzi ya Mungu ndio kaumbwa kwa ajili yako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum, an khalaqa lakum. Kwa mapenzi ya Mungu tu na dalili za uwezo wake amekuumbieni wanawake. Wanawake wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Sisi wanamume ndio wenye dunia yetu. Dunia hii ni yetu sisi. Ikaonekana tutaharibikiwa katika baadhi ya maeneo, inabidi tuletee wasaidizi. Wasaidizi wameletwa kutuletea sisi. Litaskunu ilaiha, mambo yakiharibika mnapata mahala pa kutulia. Ni mapenzi hayo. Ukirudi msikitini huku mambo yameharibika, hayakwenda sawa, mabarabarani huko network imekwenda ovyo, Nyumbani yuko mtu anatakiwa kurudisha vizuri netiweki yako, akuweke sawa, uwe vizuri. Mapenzi tu hayo. Waislamu mnaonaje? Pigeni picha. Lau Mungu asingeweka wanawake duniani hapa, tungepigana vikumbo barabarani havihesabiki, kwa sababu akili zimesharuka. Sisi tunarushana akili barabarani humu na vikumbo vingi sana, lakini Allah ametupenda, katuwekea nyumbani watu. Ukirudi utulizwe, uambiwe pole na huko unakotoka. Mapenzi tu. Kama tutahisabu mambo yanayoashiria mapenzi ya Mola wetu kwetu, hautoshi mwezi mmoja kueleza nukta moja moja zenye kuashiria kuwa Allah Mola wetu anatupenda. Sasa tugeuke upande wa pili. Sisi nasi tunampenda Mungu, tunamchukia? Wa hadha sual muhim yajibu an yuwajjaha ila qalbi kulli ahadin minkum. Kila mtu ajiulize leo, hii ni khutba ya kwanza ya Ramadhani hadi hivi sasa, we unampenda Mungu, unamchukia? Lazima ujiulize hayo. Allah unampenda, unamchukia? Ikiwa unamchukia, sisi hatuzungumzi na wewe, we subiri vita naye. Kama unamchukia, endelea kumchukia na sababu ulizonazo sawa. Tunangoja kuona chuki yako na Mungu baadaye kitatokea nini. Lakini kama unampenda, unampendaje? Kaifa tuhibbu Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu unampenda vipi ndugu yangu Muislamu? Imani yangu, kila mtu akiulizwa hapa, hivi wewe unampenda Mungu humpendi? Jawabu yenu nyote mtasema tunampenda. Hapa kila mmoja, hakuna jawabu zaidi ya kuwa nampenda Allah. Idhan fa kaifa tuhibbuhu? Unampenda vipi? Ata'lamuna mal mahabba? Hivi mnajua mapenzi ni nini? Ma hiya almahabbatu ayuha alahbab? Kupenda ni nini? Almahabbatu dhidduha albughdhi. Mapenzi kinyume chake ni chuki. Chuki ndiyo kinyume cha mapenzi. Ikiwa humpendi unayempenda, kinyume chake unamchukia. Unampenda vipi Mwenyezi Mungu? Huwa amrun khalqiyyu, huwa amru khalqiyun wada'ahu Allahu ta'ala fi qulubi makhluqatihi. Hadha huwa al-amru alladhi yuharriku al-ibad ila fi'li ma yurdhi al-mahbub, ila fi'li ma yurdhi man huwa muhabbab. Mapenzi ni kitu Allah kakiumba kitu akakiweka kwenye moyo wako. Hicho kitu ndio kinachokushughulisha, kinachokusukuma kuyafanya yale yanayomridhisha unayempenda. Mapenzi ni nguvu. Mapenzi ni nguvu. Ipo nguvu inaitwa mapenzi. Kazi ya hiyo nguvu inakusukuma ufanye mambo ambayo yanamfurahisha huyo unayempenda. Kuna watu wazima hapa, nitawakumbusha kidogo. Zamani haikuwepo teknoloji kama ya leo. Kulikuwa hakuna ma TV, hakuna masimu. Taib, kulikuwa siku hizo hakuna simu na redio, ilikuwa ni dunia ya zamani. Na watu wazima mko hapa. Anaweza kuweko mzee hapa Kariakoo, mtu mzima, na pengine Kariakoo karibu. Anaweza kuwa mtu anakaa Mbagala zama hizo. Siku hizo sio mzee, ni mzee leo, lakini zama hizo alipokuwa kijana hakuna vyombo vya usafiri vya kutosha. Wallahi alazim, anaweza kutoka mtu Mbagala usiku, anatoka kwa mguu, anakwenda Magomeni au Ubungo, anamfuata mama huko, anataka kumposa kwa mguu. Safari ya mguu Mbagala mpaka Ubungo parefu mno, bila hilo jambo la mapenzi kuwepo huendi. Lakini madhali huko kuna kinachopendwa huko, hii safari rahisi sana hii, unakwenda tu. Na wataalamu wa dini wanasema man ya'rifa al-matlub yahkiri ma badhal, anayejua thamani ya anachokitaka anakishusha thamani anachotoa yeye. Ukijua thamani ya unachokitafuta, we chako hakina thamani tena. Waislamu, kwani hamjui mtu kutoa briefcase imejaa pesa kwa ajili ya kununua kijiwe kidogo cha Tanzanite? Wakati huo mnunuzi wa Tanzanite ameshaona begi lake la pesa halina kima, halina thamani, ina thamani kile kijiwe cha dhahabu. Man ya'rifu al-matluba yahkiri ma badhal. Mapenzi ni jambo liko rohoni linalokufanya ukafanya mambo hata huyapendi, lakini kumridhisha unayempenda. Unamridhisha unayempenda. Na kama huna mambo unafanya ili unayempenda aridhike, we muongo, we huna mapenzi. Tazameni kwa mifano hii, mnampenda Mungu hamumpendi? Kwa lugha rahisi, Ambayo haitaki shahadatul jamia, haitaki shahadatu thanawia, lugha nyepesi, haina haja ya degree. Mapenzi maana yake ni kufurahishana. Mapenzi ni kumfurahisha unayempenda. Uadui na chuki maana yake ni kumtendea yule unayemchukia yasiyomfurahisha. Haya ndiyo mapenzi. Baada ya hapa, mnampenda Mungu, mnamchukia ndugu Waislamu. Kipimo chako cha kumpenda Allah kinatoka hapa. Kuna mambo Mungu unayempenda hayataki, na kuna mambo huyo Allah unayempenda ndo anoyataka na anayapenda. Mwaka mzima kabla ya Ramadhani ya sasa, fanya hesabu mwenyewe hapa, kati ya yanayomfurahisha Mola wako na yale yanayomuudhi, na kwa kuwa unadai unampenda, mwaka wote mzima umefanya mengi yepi? Upande wa yale anayoyafurahia kwa kuwa ni mpenzi wako Mwenyezi Mungu, na yale anayoyachukia, mwaka mzima toka Ramadhani iliyopita mpaka hii, mengi umefanya yepi? Bila kutumia upendeleo wala kujaribu kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ramadhani ya mwaka jana hadi muda huu tumeshamkorofisha Allah vya kutosha. Wala hatuna sababu hapa ya kupongezana na kubabaishana. Hakuna kubabaishana kwenye maneno. Sisi wakosefu usiku na mchana tunakosea, wala usione tabu. Ukimwona kuna mtu we husali, mwenzio anasali sala tano, kosa lako we husali, na kwa kuwa husali na unadai unampenda Mungu, we muongo. Anayempenda Mungu haachi kusali, we muongo tu. Lakini na huyo anayesali naye, alhamdulillah, ukimkuta naye kazi yake kusengenya naye, yeye anasali lakini kusengenya hajaacha, na yeye muongo, kwa sababu na Mungu kusengenya pia hataki. Ya subhanallah, kuna mtu anadai anampenda Mungu ajabu, lakini mzinifu ajabu. Ukiona unajua huyu muongo. Muongo tu. Unayempenda kazi yako ni kumfurahisha, anafurahishwa. Ukisema unampenda mtu na kazi yako kumuudhi, ala, chukua mfano kwako mwenyewe. Lazima tutumie akili. La yatakunu ukulu na mayita, akili zetu zisife, akili ziwe hai. Wewe ukiwa na mtu mnapendana, ni rafiki yako, kila siku akiamka anakuja nyumbani kwako anakutukana we, ah bwana samani, naondoka, baadaye tutaonana. Anarudi mchana, alikutukana asubuhi. Mchana akija amebeba begi lina takataka za barabarani, anakuja mwagia kwenye mlango wako, bwana nakupenda, usiwe na wasiwasi, mimi nakupenda kweli. Anaondoka. Ikifika muda wa alasiri, anabeba begi lina mayai visa, anakuja nayo mpaka kwako, anayavunja mayai visa nyumbani. Usiwe na wasiwasi, nakupenda wewe, ni katika wapenzi wangu wakubwa mimi. Mimi nimekuweka moyoni bwana. Huyu hakukuweka moyoni, kakuweka mguuni. Muongo tu. Na ndiyo hali ya mapenzi yenu nyinyi kwa Mola wenu. Sasa hotuba yangu ya leo ni mapenzi, na lengo langu tumpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotupenda sisi. Lakini kwa alaka ya mwezi wa Ramadhani, unaona mapenzi haya, amekupenda Mungu, nyote mlioko hapa mmependwa. Ujivune, uchukue fakhari. Wakitajwa watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu useme naam, na mie mmoja wao. Malkarina abkaka Allahu Ta'ala ila hadha Ramadhan, Mwenyezi Mungu amekuacha hai mpaka leo, umekuta Ramadhani hii. Mapenzi makubwa haya mpaka Ramadhani hii we uko hai, ikuingie shughuli kubwa kubaki hai mpaka Ramadhani hii. Alam taalamu, kutoka Ramadhani ya mwaka jana ndugu ya Waislamu mpaka Ramadhani hii, kwa mikono yetu hii tumewazika watu wengi sana ambao na wao walitaka Ramadhani hii wawepo. Tumewazika wengi ajabu. Wengine tumewazika kwa korona hakika, wengine kwa korona majazi, lakini tumezika watu wengi sana. Maana korona kuna hakiki na kuna majazi. Alhasil, tumezika watu wengi mno, na wengine wana maana kuliko sisi. Miongoni mwa waliozikwa wewe hadhi yao huifikii. Wamezikwa wenye pesa, wamezikwa wenye mamlaka, wamezikwa wacha Mungu, wamezikwa watu. Sasa yaone mapenzi ya Allah, we kwa nini mpaka sasa hivi upo? Allah kakuacha hadi Ramadhani hii kwa sababu zipi? Unalo jambo gani la maana lililotizamwa Allah akaona kwa hili we unastahili kubaki mpaka hapa? Ikiwa kwa kufa panaangaliwa mazuri ya watu ili wasife, we hutakiwi kuwekwa hapa saizi. Ulitakiwa ndio ushazikwa tayari. Wewe pamoja na mimi tulikuwa tushazikwa tayari, lakini tupo hapa kwa sababu gani? Allah ametupenda sana.
Amekupenda Mungu na wewe mpende kama alivyokupenda yeye. Maana yangu tu ni kwamba Ramadhani hii tumikeni, mtumikieni Mola wenu Ramadhani hii, utumishi uliotukuka, utumishi bora kuliko Ramadhani zote za nyuma. Tumikeni kwa sababu bahati haiji mara mbili. Alfursatu la tatakararu, fursa inakuja mara moja, na hii ni fursa yako wewe Muislamu leo, na pengine ni ya mwisho. Wallahi, pengine Ramadhani ijayo wengi tutakuwa hatupo hapa, na sio kama hatupo tumekwenda London au Marekani kutembea, tumekwenda kaburini, tumezikwa. Kuna watu Ramadhani hapa mtakuwa mmeshazikwa. Ngoja nirekebishe maneno, tutakuwa tumeshazikwa. Isiyo yale maneno ya kwamba bana nakudai bwana nilipe, maana kuna uhai na umauti. Yule umauti anaudhifia kwako, kuna uhai na umauti. Yaani uhai unabaki kwake, alafu umauti ndio unabaki upande wako. Nasema mwakani Ramadhani huenda sote mie na nyie tukawa tumeshakufa. Tumpende Mola wetu kabla hatujafa, na kumpenda maana yake ni kutenda yanayomridhisha. Kila linalomfurahisha fanya, kila lisilomfurahisha wacha, ndiyo kumpenda. Wa ila Mungu anakupenda wewe, endelea kumchukia na kumuudhi, tutakutana mkunazini siku ya Kiyama. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Tubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.